Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillahi salamu abdihi istafa wa ala khairin nabihi istafa. Amunazil alayhi min rabbih laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anantum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Lafiqul arzi الحجاز حبيب نور العيون وللقلوب طبيب وفي السماء محمد وفي الأرض أحمد وعند الإله مكرم ومحبوب. كل القلوب إلى الحبيب تميل وما لهذه إلا شاهد ودليل. أما الدليل إذا ذكرت محمدا تسير القلوب به العارفين. يا حبيب القلوب بطبه يتداوى كل ذي سقم فنعم الطبيب. إن الحمام ينوح من ألم النوى وأنا أنوح مخافة الديان. إن الحمام ينوح من ألم النوى وأنا أنوح مخافة الديان. يا واحدا في ملكه ما له ثاني أنسى فتذكرني في كل نائبة فكيف أنساك يا من لا تنساني. والله ما خلقني إله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. ويا سيد العقلاء ويا خير الورى يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت بالأقوان بدلا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وعلى آله وصحبه وسلم. وأجمل منك لم ترى قط عيني وأحسن منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ يا رسول الله كما تشاء كأنك قد خلقت كما تشاء. يا حبيب يا رسول الله يا سيد أبا القاسم صلوا على الرسول. بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله بجميع خصاله صلوا على الرسول. وبعد، إخواني في الله، تمسلين بwana Mtume Muhammadin, صلوا على جمال الرسول. Tumshukuruni Allahu jalla jalal, yeye hakuna mwingine wa kushukuriwa zaidi yake, kwa sababu wengi tulikuwa nao katika ijtimai zilizokuwa zimepita, lakini Mwenyezi Mungu amewachukua sasa hivi wako katika maisha mapya, maisha barzakh, maisha kaburini. Tuseme Allahumma arhamhum waskinhum fil janna. Yuko mzee wetu Uganda, tulienda kumwalika Said Haji Hamza, alitiania ya kuja katika ijtimai hii, na wallahi Mwenyezi Mungu amemkhitari. Mwenyezi Mungu ajalie kaburi lake liwe nuru miongoni mwa nuru, iwe raudhatan min riyadil janna. Kisha jambo jingine, tumshukuruni Allahu jalla jalal kutujalia sisi neema ya Uislamu, kwa sababu hakuna hata mmoja miongoni mwetu aliyotuma application, certificate ama shahada akamwambia ya Rabbi nifanye mimi niwe Muislamu. Tusemeni alhamdulillah, tusemeni alhamdulillah. Tumshukuruni tena Allahu jalla jalal kutujalia neema ya afya. Innakum fi ni'matin law alima al-aghniya laharabahum bisuyufihim, nyinyi mko katika neema, lau angalijua matajiri superpower in the money in the world au multimillionaire, laharabahum bisuyufihim, wangalipigana kwa panga zao. Ndio Imam Busiri anasema qad tunkiru al-ainu dhaw ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min sagamin. Tunkiru al-ain, linachukia jicho, dhaw ash-shamsi min ramadin, ule mwangaza wa jua, si kuona matatizo, pengine binadamu mwenyewe ndo ana matatizo. Wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min sagamin, na mdomo vile vile unachukia, unasema maji machungu, lakini maji si machungu, binadamu mwenyewe ndo ana matatizo. Ndio anamwambia ya bunayya laqad dhuqtu tayyibati kullaha falam ajid ahla min al-afia, ewe mwanangu, ewe kitoto changu, nimeonja vitamu vyote katika dunia, lakini sijapata kitamu chenye ladha kilokuwa na testi nzuri kama afya. Mwenyezi Mungu atupe afya zilizokuwa manufaa inshallah. Sijui nini nizungumze Waislamu, kwa sababu pana mashekh, pana wazee wetu, na itakuwa kama nimekosa adabu kusimama mbele yao, lakini Mwenyezi Mungu kwa auni yake inshallah tuwezeshe, ajalie yale tutakayozungumza yawe yanatoka katika nyoyo zetu na vile vile yalete manufaa katika umma mzima. Nini nataka kuzungumza? Anwan ninayotaka kuyazungumza leo katika muda mchache kwa udhaifu wangu wa ilmu ni la tahzan wabtasim lilhayat. Leo kila mmoja ananung'unika, na mimi nakwambia la tahzan wabtasim lilhayat, usihuzunike na kuwa na happiness ama kuwa na saada ama kuwa na furaha katika maisha yako. Ya rabbal yatama, ya izzata kulli dhalil, ya quwwata kulli dha'if, ya malja'a kulli malhuf, ya man tasma' kalama man takallam, ya man tasma' kalama man takallam, وتعلم سر من صمت وسكت، كل شيء خاشع لك، الوجود والكبرياء عظمتك. لا تحزن وابتسم للحياة. Kwa nini tuzungumzie mada hii? Anasema malaati dunia sawaan murratan au hulw. Idha aradta an tastamirra fi hayataka au fi maishataka yajib alayka an tarkabi almarkabu alamal warridha. Kullu mulkin zailin wa kullu malikin sayakunu sahiba lahadi yawman. Man asha alfan au alfain sanatan fala budda yawman yasiru ila alqabri. Almautu amrun adin, amrun yahduthu liljami', jami'u an-nas sayuwajjihuna almauta ajilan am ajilan. Ndio maana ikanifanya niweze kuzungumzia mada hii, na mada hii kutakuwa na mambo muhimu sana. Mwenyezi Mungu atujalie tufaidike nayo. Anasema la tahzan wabtasim lilhayat, usihuzunike na tabasam na maisha, ridhika kwa ile hali ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amekuweka katika maisha yako. Unahuzunika leo, kuna watu wanaendesha Cadillac au Mercedes Benz ama magari mazuri ya kumemeta. Wewe unatembea kwa pikipiki unahuzunika, jua kuna wenzio hawana hata hiyo pikipiki ya kutembelea, wanatembea kwa miguu, na yule anayotembea kwa miguu anasikitika, anasema da, mimi sina chombo transport ya kuweza kunifikisha mambo yangu. Anahuzunika, lakini jua kuna wenzio wanatembea halikuwa wanasota. Hal fakarta fi hadha? Je, uliwahi kuyafikiria haya? Ndio maana nikwambia la tahzan wabtasim lilhayat, usihuzunike. Nachukua unwani hii kuwa tabasam na maisha kuanzia hapa. Leo natoka katika markazi hii, unatoka katika ijtimai hii, kuwa na happiness, kuwa ni mfano mtoto mdogo kule shule amekosea ile karatasi, Waislamu atasema mimi sifanyi tena kuandika, ama ataichana endelee? Bila shaka atachana karatasi ile, ataanza ukurasa mpya kuanzia lesani yake. Na sisi ile kurasa tuliokuwa tumekosea huko, sasa hivi tusemeni tunaichana, tunaianza ukurasa mpya. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kwa hayo. Kwa nini nakwambia usihuzunike? Kuna huja watu watatoa hapa, lakini mwanachuoni mmoja anaitwa Muhammad al-Masri anasema la tahzan, usihuzunike, fa innal huznu la yashfi al-marid, usihuzunike kwa sababu huzni yako haiwezi ikampoesha mgonjwa ambaye anaugua ama anapoa kwa kuhuzunika. Fa innal huznu la yaruddu ghaiban, huzni haiwezi ikakirejesha kitu ambacho kiko mbali, umekikosa. Fa innal huznu la yaruddu malaka maslub, huzni yako haiwezi karejesha mali yako iliyokuwa imepotea tayari. Fa innal huzn la yuhyi almayit, na huzni haiwezi ikamuhuisha mtu ambaye aliyekufa tayari. Kisha akakuuliza, kuwekea question mbele, anakuambia madha stafasta min alhuzn, umepata faida gani sasa katika kuhuzunika kwako? Wala takunu kalladhina nasu Allah ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wala takunu kalladhina nasu Allaha faansahum anfusahum Ulaika humul fasiqun. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna. Allahumma ij'alna min ashabil janna. Ashabul jannati humul faizun. Law anzalna hadha alquran ala jabal lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Jaribu kuzichukua hizi aya kiuhakika, si kiusanii wala si kiujanja wala si kidizaini. Maana sisi Qur'ani yetu tunasikiliza kiusanii usanii, kiujanja ujanja, kidizaini dizaini. Sikiliza biadhani alqulub kabla adhani aljawab. Sikiliza kwa masikio ya nyoyo. Iqra alqur'ani biadhani alqulubi kabla aljawab. Sikiliza Qur'an kwa masikio ya nyoyo kabla masikio ya kawaida. Amma idha qara'ta alqur'ani wa qalbuka 'anil qur'ani ghafilun kamathaluka kabasiti kafayhi ila alma'i liyablugha fahu wa ma huwa bibaligh. Itakuwa ni bure. Mwenyezi Mungu azisafishe nia zetu. Kwa nini nazungumza maneno haya? Siku moja Sayyidina Abu Dharr radhiyallahu anhu katika msikiti wake alikuja kijana akatoa mada. Ile mada iliathiri watu, walilia kikweli kweli. Baada ya kulia, Abu Dharr akampa mkono kijana yule. Baada ya kumaliza mada yake akamwambia salamu alaykum, amani ya Mungu iwe juu yako. Kisha Abu Dharr akamwambia, nina shaka mimi kwenye nafsi yangu, ama nina shaka kwako wewe kijana kwenye nafsi yako. Yule kijana akashtuka, akasema kwa nini? Ya sahabata Rasulillah, ewe sahaba wa Mtume. Akamwambia, sikiliza maneno yangu, na sisi ndo tunatakiwa tulikuwa katika eneo hili tuyasikie haya. Alisema sisi sahaba za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tulikisikia maneno kwa Mtume, Mtume akitwambia, ama mtu ambaye maneno kayatoa kwa ikhlas, hayajatoa kiujanja ujanja, kidizaini dizaini, kiriaria, kiujbu ujbu, kisum'a sum'a, kutaka kuonekana onekana. Zikitoka kwa ajili ya Allah, maneno yale yanakaa katika moyo wetu. Lakini ajabu kubwa katika maneno yako, hakuna hata kitu kimoja kilorekis kilokaa katika dhihni yangu. Mimi nina shaka una matatizo. Kijana aliangusha kilio, kisha baada ya kuangusha kilio akamwambia, kweli nilikuwa natafuta jina, ndio maana mada ikawa haijaathiri. Mwenyezi Mungu atuepushe na haya. Maneno yakitoka katika moyo yataingia kwenye moyo, lakini maneno yakitoka kwenye kinywa kwa kutafuta vitu vidogo vya kidunia yataingia huku, yatatokea upande wa pili. Turekebisheni imani zetu. Tuko tayari Waislamu? Tuwe na ikhlas. Hadithi aliyopokea Hatim al-Asam anasema, yu'ta bin-nasi ila abwabil janna, wataletwa watu mpaka katika milango ya pepo. Fayashhaduna dura aljanna, watashuhudia milango ya peponi. Wa naima aljanna, na neema za peponi. Fayatmauna bidukhuli aljanna, watu sampulile watatumai kuingia katika janna. Thumma yunada, kisha kuna diwe mtu anatoka from nowhere mbali, aseme asrifuhum anhu, waekeni mbali, ay abiduhum anil janna, waekeni isolated na pepo, hawastahiki. Itapigwa bautan, fayatuna ila abwabi niran, watapelekwa katika milango ya moto. Fayaquluna ya rabbana, watasema ewe Mola wetu, lau adkhaltana an-naru lakana ahwana alaina biduni an turiyana aljanna, lau sisi ungalitupeleka katika moto ingalikuwa ni bora kwetu sisi kuliko kutupeleka katika janna, tukaona neema za janna na pepo, lubnatu min dhahabin wa lubnatu min fidda. Mwenyezi Mungu ataambia hakadha aradtu, hivyo mimi ndo nilivyotaka. Watamuuliza limadha aradta hakadha ya Allah, kwa nini umetaka hivyo ewe Mola wetu? Mungu ataambia naam, ndio, innakum, hakika yenu nyinyi mnapokuweko na watu mnajifanya Waislamu, mnajifanya wema sana, mnaonyesha mna elementi za iman na ucha Mungu. Wa idha khalawtumun nas baraftumuni anil maasi, lakini mkipata faragha, wallahi nyinyi Mnaniasi, mnanibarizi kwa madhambi makubwa, na mimi leo nakusukeni katika moto. Mungu atuepushe na watu hawa. Na hii ndiyo mwanzo nimetaka kuzungumza, kwa sababu Mtume jambo la mwanzo alikuwa anataka watu kuhusu takwa Allah. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah, tumcheni Allah. Hiyo furaha tunayoitaka Waislamu hatuwezi kuipata, lazima turudi kwa nani? Na Mtume Muhammad. Sasa njooni pamoja nami, twendeni tukampigeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hodi, tuoneshe kuwa ni wahitaji katika mwaka ambao unaitwa Amul Husni, mwaka wa huzuni. Huu mwaka Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam alionyesha hanan, alionyesha huzni. Ya rabbal yatama, ya izzata kulli dhalil, ya quwwata kulli dhaif, ya malja'a kulli malhuf, ya man tasma'a kalama man takallam wa ta'lamu sirra man samata wa sakat, kullu shay'in khashi'un lak, alwujudu walkibriya wa azamatuk. Haya yalimkuta Mtume. Nini kilimkuta Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mwaka ule? Ukirudi katika tarikhi utakuta mwaka ule umeandikwa Amul Huzni, mwaka wa huzni, mwaka ambao amekufa ami yake Mtume Muhammad. Waislamu, kuna kitu zaidi ya kufiwa? Aliofiwa ndo anajua uchungu wa mauti na uchungu wa kifo. Basi alimtoka mtu kama huyu, ilikuwa ni nguzo, ilikuwa ni kipia, ilikuwa anategemea katika maisha yake. Kisha Mungu akamwambia, mimi baada ya shaharaini nitakupa mtihani mwingine wa kufa bibi yako, mke wako Sayyidatuna Khadija radhiyallahu anha. Na uliulizwa kaifa tuhibbu Khadija, vipi wampenda Khadija? Alisema ruhuha ruhi wa ruhi ruhuha, galbuha galbi wa galbi galbuha, hasbuha hasbi wa hasbi hasbuha, ana wa hiya ruhun wahidun wa galbun wahid. Sallu ala rasul. Basi wallahi kuna pasa binadamu kuwa na huzuni zaidi ya hapa Waislamu. Kwa nini asihuzunike Mtume? Mtume sasa akahuzunika, lakini ilikuwa inatafutwa happiness, furaha, inatafuta saada. Furaha inapatikana ukiwa na mali nyingi, furaha inapatikana ukiwa rich in the money in the world, furaha inapatikana ukiwa na wake wengi, furaha inapatikana ukiwa. Furaha inapatikana wapi? Tulifanya jidal, tulifanya nikash pamoja na saada, tukaiuliza aina tashishu ya saada, wapi unaishi? Yani furaha. Akasema fi gulubi radhina, katika nyoyo za watu wenye kuridhia. Tukamuuliza bima tajlibina, vipi sasa unakuja furaha? Anasema antaalama, ni kujua ile nafsi, annama yusibahu wama kataba Allah, lolote takalopata basi kuwa Mungu kaliandika, na lilokuwa limemkosa basi Mwenyezi Mungu hakumwandikia. Sallu ala rasul. Furaha inatujibu hivyo. Tukaiuliza vipi, kaifa tadim, vipi wewe furaha utadumu? Anasema al-iman wal-yaqin, ukiwa na iman kisha ukiwa na yaqini, hivi vitu viwili vinategemeana. Kisha tukamuuliza kaifa, vipi sasa tarihin, unagura, unahama, unaondoka furaha katika moyo za watu. Furaha ikajibu akasema naondoka baada alqanaa, baada ya kuwa na qanaa sasa ikawa na hirs, ukawa na pupa, ile furaha sasa itaondoka. Mungu atujalie tuwe na qanaa. Basi Mtume akafanya hijra, akaelekea katika mji wa Taif. Alipofika katika mji wa Taif tu anasimama anawaambia, ana Rasulullah, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, niaminini, kama hamtaki kuniamini nistiridi. Angalia majawabu yalikuwa yametoka kwa watu wa Taif. Inatafutwa furaha Waislamu, inatafutwa happiness. Basi wale watu wakamwambia, adam yajidillaha an yursila ghairak, Mungu hajaona mtu wa kumtumiliza zaidi yako Muhammad, liannaka asha yatiman, umeishi failu tasalufi hohe hahe, huna kitu Muhammad, ni mchunga mbuzi, watu wakialikwa wewe hualikwi, unavaa vikachara viwili, watu wakiulizwa wewe huulizwi. Alam yajidillaha an yursila ghairak, je, Mwenyezi Mungu hajaona mtu wa kumtumiliza zaidi yako? Kisha wakasema laula nuzila hadha alqur'ana ala rajulin min qaryatayn adhim, lau Qur'ani hii ingiliteremka kwa vijiji viwili tena kwa watu wawili wakubwa kuliko kuteremka kwako Mtume Muhammad.
Hal fakarta fi hadha? Je, uliwahi kufikiria haya? Chukua wewe ni dai. Tena dai yule ambaye alikuwa na jazba nyingi, anawaka mfano moto. Umeambiwa maneno kama haya, ungalifanya nini ndugu yangu Muislamu? Lakini angalia Sayyiduna Muhammad. Ndio maana tukasema tukitafuta furaha turedeeni kwa Mtume Muhammad. Lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju llaha. Basi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, nistirini, nistirini, hamtaki kuniamini, nistirini. Basi wakamwambia hatukustiri, na utaona Muhammad yale ambayo ulikuwa umeyatafuta. Basi nini kilojiri? Damiyat qadamai, walimpiga kwa mawe hijar zile mpaka Mtume miguu yake karoana kwa damu, ikabadilika mpaka katika kichwa chake vile vile Mtume wakamhujumu na wakamjeruhi. Je, amekusibu haya? Mbona unakuwa mkali? Mbona unakuwa una hekima? Mbona unakuwa huna busara? Udu ila sabili rabbika, kama Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam bil hikma wal mau'izatu al hasana. Basi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam damiyat qadamai, miguu yake karoana kwa damu. Ndio mwanzo first anafanya dawa yake. Kweli Waislamu, kuna huzuni za kufiliwa watu wawili. Tunazungumzia happiness Waislamu, furaha. Kisha baadaye ukenda katika mji ule wakakulani na wakakupiga, kisha kuna huzuni zaidi ya hii? Hal asabta? Basi tukaeni vizuri, tusangalikuwa leo katika dini wajanja wajanja, tusangalikuwa leo katika dini Uislamu wetu wa kidesign design, tungalikuwa tunayajua haya sote, tungefanya ibtighaa amradhatillah, lakini tumeacha haya. Ndio maana katika dini unaona sasa matatizo. Mwenyezi Mungu atupe hidayah. Mungu atujalie maneno yetu atoke kwa ikhlas. Mwalimu anamwambia mwanafunzi, unaona risasi, bastola, risasi, nadhani sote risasi tunaijua. Anamwambia ukimpiga simba anakufa, ukiipiga katika ukuta inatoboa ukuta. Mwanafunzi yule anafanya practice. Baada ya kusoma theory sasa anachukua risasi ile anaitia katika mkono wake, anapita simba, anaivuta kwa nguvu zote, anampiga simba yule, wala hadondoki wala hahisi kama amepigwa risasi. Sallu ala rasul. Mwajua kwa nini Waislamu? Sasa mtoto yule anarudi kwa mwalimu wake. Sifa ya watu ambao walikuwa wamesoma secular education ama hii elimu ya education peke yake ya walimu na walimu wote, ile lesson ya pale anakuwa anairejea nyuma ili aangalie watoto wamefahamu. Akaizungumzia tena risasi, akasema hii risasi ukiipiga kwenye ukuta inatoboa. Mtoto aliinuka alimwambia, unatuongopea, unatuambia urongo, unatuambia maneno yaliokuwa sio kweli mwalimu. Da, mwalimu akaona mtihani mweusi, watoto wananipinga. Akaulizwa kwa nini? Mwalimu hakuwa na jazba, akasema ndiyo, mimi nimempiga simba wala hakuhisi. Sasa wewe vipi utaniambia risasi hii inaweza kufanya kazi? Basi mwalimu alicheka sana, alimwambia vipi umempiga? Alisema nimeitia katika mkono wangu, nikavusha katika nguvu zangu zote, kisha nikamrembea simba yule, hakuhisi kamwe. Mwalimu alicheka, kisha akamwambia risasi hiyo umekosea njia. Kullu man akhtaa ad-dariqa dhalla, kila mwenye kukosea njia hupotea. Na sisi leo mbona tunafanya dawa kwa wingi? Mbona kila siku watu huzidi ushakawa? Hebu hatujiulizi, kwa sababu tumekosea njia ya dawa. Akamwambia vipi sasa? Akaambia hii risasi kuna kiungo chake kinaitwa piston, bastola. Ukiitia katika bastola basi ukuta utatoboka. Na sisi maneno yana kiungo chake, maneno yakitoka katika moyo basi itafika pale ilipokusudiwa. Mwenyezi Mungu atujalie haya. Basi na Mtume ndio alikuwa anatufundisha haya, ndio maana ndio tutapata happiness na furaha katika maisha yetu. Aliwaambia, hamtaki kuniamini, nistirini. Wakamwambia hatukustiri, na utaona yale ambayo yatakayokupata. Basi damiyat qadamai, walimpiga kwa mawe mpaka miguu yake karoana kwa damu. Malakul jibalu yanzilu, Malaika wa majabali anateremka. Fa idha rahimta fa anta ummun au abun hadhani fi dunya huma ruhamau. Wa idha khatabta falilmanabiri hizzatun ta'ru an-nadiyati walilqulubi baka'u. Wa idha afaita al-ahda au wafaitahu fajami'u ahdika dhimmatun wa wafa'u. Wa idha afaita al-ahda au wafaitahu fajami'u ahdika dhimmatun wa wafa'u. Sallu ala rasul, sallu ala jamali rasul. Ya man lahu al-akhlaqu ma tahwa al-ula minha wama yata'ashaku al-kubara'u. Zanatuka fi khuluqin adhim shamailun yughra bihinna wa yula'u al-kurama'u. Walau anna al-insana taghayyara millatan lakhtara illa dinaka al-fuqara'u. Almuslihuna asabi'un jumiyat yadah hiya anta bal anta yadun bayda'u. Watu hawa tutaona wana akili timamu wanampiga mtu kama huyu na sifa zote hizi tulikuwa tumezitaja mbele yake. Mungu amemuumba kama anavyotaka, lakini wakampiga na wakamdhalilisha. Lakini ilikuwa ni funzo kwetu sisi, tulikuwa tunatakiwa tupate happiness. Lau kama singetokea haya sisi tungelikuwa tumefika hapa. Na hii sasa sisi tunatakiwa tuchukue, tupite mule alimopita Sayyidina Rasulullah. Basi malakul jibalu yanzilu, squad zinateremka, itakuwaje? Apigwe bwana. Malakul jibalu yanzilu, malaika wa majabali wanateremka, wanakuja katika ile sehemu ambayo imetokea lile tukio. Mtume kaanguka katika jabali, basi anakuja anamwambia malaika, ya Muhammad ashir isharatul hamra in shi'ta ya Muhammad nadrib jabalaini adhimain lianna aljazaa min jinsi al-amal. Jibril na malaika wengine wanateremka, wanakuja, Muhammad ashir isharatul hamra, fanya hivi tu kidole chako Muhammad, in shi'ta ya Muhammad nadrib jabalaini adhimaini, ukitaka Muhammad tapiga magabali haya mawili tena Taif yalikuwa makubwa, lianna aljazaa min jinsi al-amal. Atahaddaka ayuha almuslim, ingalikuwa wewe ndugu yangu Muislamu ungalisemaje? Ingalikuwa wewe ungalisemaje? Makamu rais amekuja, ushafanywa vitu kama hivyo, ama president mwenyewe amekuja, utasema wale wote kwanza waswekwe jela, ama da, lazima ufanye nguvu hapa na jazba, wanakupiga. Tungalitiana zile kasumba mbovu, lakini angalia, ndio tunarudi kwake, ndio furaha inapatikana hapo Waislamu. Mwenyezi Mungu atupe furaha hiyo. Basi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa hawezi hata kuinua jicho lake, aliinua kisha akawaambia irji'u, rejeeni. Kisha akasema Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, inni arju an yakhruja min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah, Allahumma hdihim ya Rabb, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Rabbi, waongoze watu wangu, hakika ya hawa hawajui. Ati mimi na wewe tungefanya jazba tukaondoka na kutukana na kudhalilisha watu. Unasema maneno mchana utafikiri kasuku pero twice, tena matamu mfano wa asali, lakini usiku na nguruma kuliko kifaru. Hakuna qiyamul laili, hakuna dua za kuombea umma. Ati unafikiria wewe kuondoa utawaongoa wale. Subutu. Mtume ndo anatufundisha, anasema baada ya kufanya dawa si kwa mdomo tuna maneno, simama usiku waombee dua. Na Mtume sasa anasema Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ya Rabbi waongoze wale hawajui. Inni arju an yakhruja min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah, mimi natarajia ya Rabb Hawa walonipiga kwa mawe katika migongo yao watatoka watu watakaosema kilima cha la ilaha illa Allah, na miongoni mwao kina Khalid ibn al-Walid anaitwa Saifullah al-Maslul. Angalia dua ya Mtume, hakufanya jazba, hakukasirika, lakini Waislamu huzni, akafikiria kule alipokufa ammi yake na mke wake, na leo anapata mateso yale. Aliinua mikono yake sasa na kusikitika, akasema Allahumma inni ashku ilayka dhafa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nnas ya arhamar rahimin anta rabbi ila man takiluni ila ba'idin yatahajamuni au ila qaribin mallaqtahu amri au ila qaribin mallaqtahu amri in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Kisha tunaunganisha pale Mwenyezi Mungu aliposema walanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju' wa naqsin minal amwal wal anfusi wath thamarat wabashshiris sabirin. Man humus sabirun? Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Leo sisi tunafanya haya, Mtume anakufikishia wewe, anapata dhila na adhabu na dharubu kama hizi kwa sababu ya mimi na wewe. Kisha leo wewe ndo unakuwa unajiita playboy, wewe ndo unajiita lover boy, wewe ndo kijana ambaye watu wakikuita playboy unaonesha dole, unafurahia, unaambia ndio ndo mimi. Kaifa, vipi ndugu yangu Muislamu? Leo wewe ndo umekuwa mzinzi mkubwa Muislamu. Wewe ndo umekuwa mtu khamr, mtu ambaye unaendekeza liwat na ushoga na zinaa, kwa sababu yeye hajui haya. Na Mtume anasema yoyote atakayefanya biashara ya ushoga ama biashara ya liwat ama biashara ya zinaa, hakai katika kaburi lake isipokuwa haizidi masaa matatu. Atakuja yule malaika atamchukua kwa kucha zake, ataenda fayatruhu fi ardhi qaum Lut, ataenda kumsweka, kumtumbukiza katika bahari ya qaum Lut. Leo imekuwa biashara, hajui sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha anasema yoyote atakayefanya biashara hii ama atakayeendeleza michezo kama hii, siku ya kiyama wataletwa watoto watakuwa hawana vichwa, wataulizwa ni nani baba zenu nyinyi? Watasema baba zetu, na Mungu anajua baba zetu ni wale ambao walikuwa wakiingilia wanaume katika sehemu zao sizo, na wanawake vile vile walikuwa wakiwafanyia vile. Basi Mwenyezi Mungu atawachukua watu sampuli ile, ataenda kuwatumbukiza kwenye kisima cha moto. Kisha anasema mwenye kufanya mchezo kama huo hata aoge janaba, bahari ya ulimwengu mzima, jasho lake alitoondoka la kaumu Luti mpaka atubie. Kisha na vile vile na wala hatoiona sura ya Bwana Mtume Muhammad. Leo ngapi tunarai watu wengine, tunarai wake zetu haswa. Kwani watu wengine wanafanya, unamrai yule mwanamke atakuuliza kwani wewe unaonaje? Unajua wengine wanakubali, unaanza kutia zako zile. Akaka anamuuliza wewe unasemaje kwani mume wangu? Anasema mimi naona hakuna shida. Shahawa tayari zishakaa kwenye kichwa, anafanya tendo ambalo linatikisha arshi ya Allahu jalla jalla. Aina natawajjaha? Hal fakkarta fi hadha? Ungalifikiria adha, matatizo aliyopata Mtume, basi leo usingeyafanya haya. Kisha leo unawaaga watu na familia yako, unakwenda Bangkok, unakwenda sehemu za Uganda, unakwenda Ethiopia ati kufanya biashara, kumbe kule unaenda kutafuta wanawake warembo na wazuri upate kuspendi nao, kisha unakuja kuwaletea familia yako maradhi. Uliyafikiria haya? Watoto wangapi wa kike ushawafisidi wewe kijana unaitwa playboy, unajiita handsome boy, unaonyesha watu kisigino. Wangapi ushawafanyia maharibiko katika maisha yao? Wala tafudha alkhatama illa bihaqiha, usije ukaivaa pete isipokuwa kwa haki yake. Wangapi ushazivaa pete bila ya haki zao? Wewe umesahau Albirru la yabla, wema hauozi. Wa dhambu la yunsa, na dhambi haisahauliwi. Wadayanu la yamutu, na mlipaji hafi. Ilma almashiita, fanya utakavyo. Kama tadinu tudanu, kama utavyofanya na ndio utavyofanyiwa. Anatajwa kisa huyu Uwais, mwanachuoni mwingine anaelezea, anasema kuna kijana alikuweko, kana rajulun bai'u mansuja, kulikuwa kijana huyu habari zake ni nzito. Alitoka kwenda Syria. Alipofika katika mji wa Syria, akapita katika makbara, makaburi, maziara, mava, sehemu watu huzikwa. Alipopita pale akaona limeandikwa hadha gabrul miski, hili ni kaburi la mnuka miski. Yule bwana akaona shauku, akataka kujua man huwa almiski, ni nani huyo mnuka miski. Basi akaenda kwa watu wa mji akaambia, jamani, ambieni nani mnuka miski. Watu wakamwambia, subiri, punzika upate kinywaji kisha tukueleze habari yake. Yule kijana akapewa habari. Baada ya kupunzika na kunywa chai, akaambiwa kana rajulun bai'ul mansuja, kulikuwa kuna kijana muuza vitambaa. Siku moja miongoni mwa masiku, yule kijana alipokuwa anapita miongoni mwa majumba ya mji wake ule wa kule Sham, basi akaitwa nyumba moja nzuri. Baada ya kuitwa na mwanamke mzuri, kisha akamwambia, ingia katika nyumba yangu. Kawaida ya wafanyaji biashara wanakuwa hawakaribishwi ndani mpaka ndani ya nyumba. Yeye alikaribishwa, ile nyumba ilikuwa ni ya gharama na ilikuwa kuna walinzi. Akabana mlango yule mwanamke yule akausindika, yani akaufunga mlango ule. Kisha baadaye yule bwana anamtajia, anamwambia kitambaa hichi quality yake nauza kiasi fulani, hichi nimenunua nchi fulani nauza kiasi fulani. Anataja zile bei zake ambazo alikuwa amenunulia. Yule mwanamke anamtizama, kisha akamwambia, sikiliza, qad tahayyatu nafsi ilaik, nafsi yangu imekupenda wewe, sitaki vitambaa vyako, bali nataka wewe muuza vitambaa. Inna lillahi. Ingekuwa kijana wa leo angesema nyewe wenyewe mnajua. Naam, zari la mintali, nimepata mlupo haja, wanaita mlupo. Mwenyewe hatujapigiwa tunacheza. Basi yule kijana kaka vizuri, anamwambia vipi mama, unasemaje? Na mimi nawapa congratulations wale wote wanauza vitambaa, sijakatafuta sasa biashara hizi na wakapata fursa kama hizi. Basi yule mama anamwambia laqad hayyatu nafsi ilaik ayuha ghulam shabun wasiman, kijana mzuri, handsome boy, unavutia. Yule bwana akamwambia inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah. Angalia Mtume anasema katika hadithi ile, wa rajulun da'atu imra'atu dhatu mansibu wa gamal wa qala inni akhafu Allah, kijana ambaye anaitwa na mwanamke mrembo mzuri, anang'ara, ana kila sifa, kisha akasema mimi namhofia Allah, namuogopa Allah, basi atapata kivuli. Na huyu kijana sasa yeye anatoa habari hii, anaambia inni akhafu Allah. Vijana leo angesema jamaa machicha huyo, angesema si mzima huyo. Akasema mimi namcha Mwenyezi Mungu. Yule mwanamke akaambia nyamaza kimya, usiniletee habari zako, sijakuita hapa kaitu adhani, unipe mawaidha yako, sitaki, la haja li, sina mimi haja. Kisha anamwambia kama hujakubali mimi nitafanya yeyote utafanya hapa, na nitakunadia umeingia, nataka kunirepu, nataka kunibaka, kunifanyia maovu. Kijana sisi tungesema da, Mungu amehalalisha hata nguruwe kama ukiwa na njaa ipige. Hii too much no. Lakini angalia vijana ambao sisi natakiwa tusome kwao, vijana wa Kiislamu, nyinyi ndo walengwa, sio mnakaa tu mnafanya upuuzi. Tufanyeni kazi alofanya Mtume. Wazee wenda zao hawa, nani atashika kazi hii? Waislamu. Nani atafanya kazi hii ndugu zangu? Kila mmoja anataka aishi katika kiti cha kuzunguka. Nani atafanya? Allahumma sallimna ya Rabb.
Kijana anaambiwa mimi nafanya hivi, nataka hivyo. Angalieni Waislamu vijana, tuchukueni mfano huu. Bas yule kijana akaambia kabiltu, nimekubali. Leo vijana wa Kizanzibari wanafanya ufuska wangapi? Vijana wa Kimombasa wanafanya ufuska wangapi? Vijana wa Kidarussalama wanafanya ufuska mangapi? Ati vijana, ati playboy. Fakaifa tafrahu bidunya waladhatiha ya man yuaddu alayhi al-lafdhu wan-nafasu. Fakaifa tafrahu bidunya waladhatiha, vipi wewe babangu wafurahia dunia na matamu ya kidunia. Yuaddu al-lafdhu wan-nafas, punzi zako na matamshi yako yanahesabiwa. Muhammad, fala tahzan alayhi innama na'uddu lahum adda. Talala miguu juu. Kijana kanuia akasema, ya Rab, ewe Mola wangu, leo huyu mama ameniamrisha mambo mazito, lakini ya Rabbi utanisamehe kwa nitakayofanya leo, itakuwa ni historia. Na ndio yule mwanafalsafa mmoja akasema, innamal mar'u sayakunu hadithan ba'dahu fakun khaira hadithan liman sami'a wa'iyan. Innamal mar'u, binadamu yoyote, sayakunu hadithan ba'dahu, atakuwa ni historia baada ya kifo chake. Fakun khaira hadithan liman samia wa'iya, kuwa historia nzuri kwa wale ambao watakaosikia historia yako, watakaosoma historia yako. Mwenyezi Mungu atujalie tuache historia nzuri katika maisha yetu. Kijana akamwambia, ya Rabbi, nitafanya mambo ambayo katika dunia nitakumbukwa, itakuwa ni historia. Leo kuna watu wanatajwa historia zao, wachezaji wa mpira wazuri, wanatajwa historia zao fulani wazuri. Kwa nini usitake kutajwa historia yako kuwa umeanza kazi ya da'wa mapema? Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya. Bas kijana alipokubali, yule mama akamwambia, basi mimi naenda kuoga kujisafisha ili nipate kuweka umbo langu safi. Mwanamke yule akaenda kuoga na kujisafisha. Baada ya kujisafisha anakuja mwanamke huyu amevaa zile nguo ambazo yad'u ila aljimaa, zinaita katika sex, nguo ambazo za night dress zinaonesha, ziko transparent moja kwa moja zinaonyesha mpaka kilikuwemo ndani kinyaonyesha, tena iko open kabisa. Alipokuja yule kijana aliyeka maadha Allah, aliyeka jicho lake chini. Na wewe Mtume anasema an-nazra sahamun masmum, kuangalia ni upinde uliokuwa umetiwa sumu, yani ni mshale. Kwa nini Mtume alizungumza hivi? Angesema mshale wa kawaida ukichomekwa, si ukitolewa kuisha habari yake Waislamu. Lakini uliopakwa sumu itakuwaje? Inamaanisha hata ukitolewa ile sumu bado ita nini? Itabakia, itasambaa katika kiwiliwili. Ndio maana Mtume akasema an-nazra sahamul masmum, ni upinde ambao uliokuwa umetiwa sumu tena kali, kwa sababu ukishaangalia utavuta fikra. Mwanamke mzuri anavutia, utamtizama na utavutiwa, zile fikra utarejesha katika memori yako. Kisha anasema an-nazra tuzra'u fi qalbi shahawa wa kafa biha fitna, kuangalia kunazalisha katika nyoyo matamanio na kisha yatosha kwa nini? Fitna. Sisi tuangalia, tuangalie vijana wetu wana macho utafikiri anaendeshwa kwa remote, wana macho utafikiri tochi. Inna lillahi. Kijana aliyeka jicho lake chini akasema maadha Allah. Mwanamke amekuja na nguo ile, kisha akamwambia nionyeshe daurul miyah, choo, toilet, niende huko. Yule akamwambia habib, mpenzi wangu, unaona ile bafu nzuri ile, nenda kajisafishe, leo tuje kustarehe, uje kupata raha za kidunia. Angalia Uislamu. Bas yule kijana akaingia chooni. Baada ya kuingia akaoga, kisha baadaye akaenda haja kubwa, kisha baada ya kwenda akapiga flash, ile haja yake ikaja juu. Nini atafanya? Vijana wanataka kuuliza nini atafanya? Basi alichukua choo kile akaanza audhu billahi minash shaitani rajim, akajitia katika mwili wote choo kile. Sallu ala rasul. Akachukua kile kinyesi akaanza katika kichwa mpaka kumalizia katika nyayo. Bibi anamsubiri bwana handsome boy. Leo tunakuwa wajanja katika maasia, sio kujinasua kwenye maasia. Tunapatanisha shahawa zetu ili tukue si wagomvi na shetani. Angalia, huu ndo mfano wa kuchukua.
Basi alipomaliza kujitia vile amejisafisha, akatoka huko anacheka. Sasa akajitia uchizi wa muda. Wewe unapopata mwanamke ujitia chizi wa kutongoza vipi bwana? Wajua wamdanganya. Usiku wajua silali mimi, kenda kwao kalala mpaka saa 4. Bwana mimi sile na tonge kilo 2 mkononi. Na kuona kwenye glasi wamdanganya. Nimekupenda kabla sijakuona. Da. Tena mwanamke hufura kichwa anasema mie, kiambia wewe ndo Miss Tanzania bwana. Angalia sasa. Anajitia uchizi, anatoka yule mwanamke anataka kumpiga makama mkumkumbatia. Aliziba pua yake akamshoot, anamsukuma sasa. Sallu ala rasul. Akaanza ya mimi naona kijana mzuri, kumbe chizi. Tahira kawa sikutaki, unanuka lo. Basi wallahi yule kijana anazidi kujitia ile uchafu, basi ile anakaa jificha. Akamtoa na vitambaa vyake pale kwenye geti, kulikuwa kuna mashabu wamekaa, wakaanza kumcheka kweli kweli, wakamzomea, wanamzomea. Kijana ametoka nje ya geti sasa, yuko nje, kabeba na vitambaa vyake, watu wanamzomea, wanampigia mbinja, wanamfanyia dhiaka. Analia ule kijana, analia, anasema ya Rabbi, nimefanya haya kwa ajili kutafuta radhi zako. Leo watu wananidhalilisha. Ya Rabbal yatama, ya izzata kulli dhalil. Ya Rabbi, angalia umma wetu huu ya Rabbi, leo vijana ndio hujipeleka wenyewe, wakati watu wanajinasua, utaenda nini takujibu ya Rabbi? Kijana analia, anaambia ya Rabbi, haya nimefanya wewe ya Rabbi, wewe si mwingine. Kijana alipofika nyumbani kwao, akaingia chumbani, akaeka vitambaa vyake, kisha akaelekea chooni. Alipofika anajisafisha, anakwamua ule ung'anu na ugaga na ukoko wa kile kinyesi. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani Waislamu? Mwenyezi Mungu akasema da, huyu lakini nitampa hadia. Ndio hii happiness ambayo nilikuwa na nini naizungumza. Nyie mnaniona nimepotea mada, sijapotea. Hii ndio happiness tunaitafuta. Yule kijana anamaliza kukoga tu, kuoga tu, faanzala Allahu miskun ila sama, sallu ala rasul. Mungu aliteremsha miski kutoka mbinguni. Sallu ala rasul, original. Yule kijana alipovaa nguo zake tu akawa ananuka miski baada ya kunuka nini? Kinyesi. Alikuwa akitembea akiuza vitambaa vyake, kabla hajapinda kona anatoa harufu. Jamani, hii furaha si furaha? Waislamu tumefahamu furaha inapatikana wapi? Mmenifahamu mada yangu Waislamu? Hii ndo furaha. Mpaka amekufa ndo kaburi lake likaekwa unwan, hadha qabru almiski, hili ndo kaburi la nani? Ndio maana nikasema la tahzan wabtasim lilhayat. Sasa mtume tunatafuta vipi furaha yake naye itakuja, maana naona watu wameshachoka sasa. Tunatafuta vipi tumalize vipi furaha ya mtume itakuja? Basi mtume akaanguka chini ya bustani. Baada ya kuanguka chini ya bustani akapoteza fahamu. Baada ya kupoteza fahamu, anakuja bwana mmoja anamletea zabibu na maziwa kwa hurma na hanan. Alipokuwa anamletea, anampakisha, anampangusa katika kipaji chake cha uso, anampangusa katika kipaji chake cha uso. Mtume alipokuja juu, anachukua zabibu zile, kisha akasema bismillahir rahmanir rahim. Angalia ile sunna anahuisha. Mimi na wewe hatusemi bismillah, hata kula kwetu hula kwa mkono wa kusoto haswa. Wapi Uislamu wetu? Kisha mtu anakuambia mkono huu umechafuka. Wapi tunaelekea? Mtume baada kishapata kipigo hiko hajasahau sunna. Wallahi madai hapa ndo pakuchukua. Alipopiga bismillah yule bwana ikaleta taathira katika moyo wake, kwa sababu bismillah imetoka kwenye nini? Moyo. Yule bwana akasema sijawahi kuona mtu muhimu na mwenye akili huyu, tena kakamata kwa mkono huu wa kuume, kisha anapiga bismillah, neno tukufu kama hili. Mtume baada ya mwanzo kuonana naye akamuuliza, masmuka, jina lako ni nani wewe? Sisi pengine tangu tumekuja hapa siku tuliofika hatujuani majina, tunaitana oya we mzee.
Hivi tunapeana majina tu, we kibuda, dingi, tumekuja. Lakini angalia Mtume anatufundisha jambo jingine, anamuuliza masmuka. Jambo la mwanzo tujulishane. Akaambia ismi Adasa. Akaambia mimi huitwa Adasa. Akamuuliza min aina ya Adasa, hutokea wapi Adasa? Akaambia min Ninawa, natokea katika mji wa Nainawa. Akaambia fi Nainawa, unatokea Nainawa? Akasema ajal, ndio. Akasema fi Nainawa akhi Yunus, katika mji wa Nainawa yuko ndugu yangu yoitwa Yunus. Akaambia ataarif Yunus? Adasa anastaajabu sasa, anaambia ataarif Yunus, wamjua wewe Yunus? Akasema ajal, namjua Yunus. Innahu nabiyun wa ana nabii, yeye ni mtume na mimi ni mtume. Leo wewe kumtambulisha shekhe mwenzako unasikia kisisi, kumtambulisha unaona hata atakuangushia cheo. Subutu, Mungu akiamua kukupandisha atakupandisha tu, na Mungu akiamua kukushusha baba atakushusha tu. Mtume anamwambia yeye ni mtume na mimi vile vile ni mtume, sote tuko katika kazi moja. Yeye anafanya kazi ya dawa na mimi vile vile nafanya nini? Kazi ya dawa. Sote tuko kazi moja. Yule bwana alitupa kila kitu, akaanza kushumu mikono na damu za bwana Mtume Muhammad baada ya kujua thamani ya mtume. Mimi na wewe tunajua thamani ya mtume, tungefanya haya? Basi angalia sasa. Kisha mtume sasa akainua mikono yake kwa matatizo na fikra, anasema Allahumma, e Mola wangu, inni ashku ilaika dha'fa quwwati, mimi ninashtakia kwa udhaifu wa nguvu zangu. Angalia mtume anajidhalilisha, ati wewe unajitukuza. Unasema nyie mnajua thamani yangu mimi, mwajua natokea wapi, mimi ni fulani, mimi ndo shekhe fulani. Shekhe, mtume alijidhalilisha. Ndio anasema idha zada ilmu almar'i zada tawadhuan, inapozidi ilmu ya mtu huwa anazidi khushui, anajidogosha, anajifanya hana maana, dhalil. Wa idha zada jahlu almar'i zada tarafuan, na unapozidi ujahili wa mtu huzidi kujiinua na kujirufaisha. Leo sisi wapi na bwana mtume? Anasema inni ashku ilaika dha'fa quwwati, udhaifu wa nguvu zangu, wa qillata ilati, na uchache wa ila zangu. Ati mtume anasema hana hila, ati wewe unasema nitaongoa watu kwa maneno na majaziba yangu. Subutu. Dua ndo mtume anaonyesha hapa, na muhanga wa kweli kweli. Wa qillata hilati wa hawani ala nnas, na watu kunidharau. Ya arhamar rahimin. Hajasema ashku ilaika dharabuni bilhijara, nashtakia kwako kwa wamenipiga kwa mawe, ama ashku ilaika gazwata qulubihim, kwa nyoyo zao zimesusua. Lakini ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nnas ya arhamar rahimin. Akaona anakosea, anasema ya arhamar rahimin anta rabbul mustadhafin, wewe ndo mola wa kila aliyekuwa dhaifu. Anta rabbi, wewe mola wangu. Ila man takiluni, waniacha mikononi kwa nani hapa ya Rabb? Ila baidin yatahajamuni, kwa hawa wa mbali waliokuwa wamenihujumu, au ila garibin mallaktahu amri, ama kwa hawa watu wangu wa karibu washalikata jambo zangu na amri zangu hawa. Hii huzni inamfanya mtume, na sisi tunatafuta happiness Waislam, sio? Tunatafuta furaha hapa, ndio tunaizengea, tuko tunafanya bahth, tunaiangalia ili tuipate tuweze kusimama. Basi akasema anta rabbi, wewe ndo mola wangu. Ila man takiluni, unaniacha mikononi kwa nani? Ila baidin yatahajamuni au ila qaribin mallaktahu amri, kwa hawa watu wangu wa mbali washanipiga, ama wa karibu washanitoa kwenye mji wangu. Mtume akaisia sasa nakosea, akasema illam yakun bika alayya ghadhabun fala ubali, ya Rabbi, ukiwa hujakasirika na mimi wala sijali. Sallu ala rasul. Pembezoni kulikuwa kuna Sayyidina Jibril, akatikisa kichwa akasema sadaqa man sammaka raufur rahim, amesema kweli wewe alokuita raufur rahim. Muhammad hujali. Ana ukhatibuka anta ya sahibal ham, ya sahibal hammi innal hamma munfarijun abshir bi khairin fa innal farija Allahu. اليأس يقطع أحيانا بصاحبه لا تيأسن فإن الكافي الله. إذا بليت فثق بالله وارض به إن الذي يكشف البلوى هو الله. الله يحدث بعد عسر ميسرة لا تجزعن فإن الصانع الله. والله ما لك غير الله من أحد فحسبك الله في كل لك الله. أنا أخاطبك أنت يا صاحب الهم. Mimi nakukutumikia wewe, unajiuliza lini atakwisha haya?
Mbona matatizo kila siku huzidi? La tahzan wabtasim lilhayat, usihuzunike, tabasam na maisha. Chinja huzuni zako kwa kisu, sema naanza ukurasa mpya mimi. Unajiuliza lini itaondoka matatizo haya? Mbona kila siku inazidi? Lini? Ya sahibal hammi innal hamma munfarijun, ewe mwenye matatizo, sote tuliokuweko hapa tuna matatizo ama hatuna? Tunayo, hatuna? Basi ana ukhatibuka anta ya sahibal ham, mimi na khitabu hii min ajili yako wewe. Innal hammu munfarijun, matatizo yako karibu yatapata faraja. Ukitoka tu kwenye jitimai hii, Mungu atatatulishia matatizo yenu inshallah. Ya sahibal hammi innal hamma munfarijun, uko katika kitanda miaka 20 amelala, lakini inshallah Mungu atakufariji. Ametiwa jela pasi na kosa lolote miaka 30 sasa, inshallah Mungu atamtoa. Angalia happiness sasa inavyokuja kidogo. Na nyinyi Mungu atakupeni happiness hii ambayo tunaizungumzia. Atupe furaha ya Rabb, atupe izza ya Rabb. Ya sahib alham innal hamma munfarijun, matatizo yako karibu atapata faraja. Abshir bi khairin fa innal farija Allahu, na kubashiria khairi, Mwenyezi Mungu ndo anaofariji. Haya yamethibiti kwa Saidina Musa alayhi salatu wassalam. Alipokuja mama mmoja akamwambia Musa, niombee dua, mimi nishataabika muda mwingi, sipati kizazi, sipati mtoto, mimi niombee dua kwa Mola wako. Saidina Musa akaenda kwa Mola wake akasali katika Turi Sina. Alipomaliza akamueleza habari zake. Mungu akamwambia laqad jara alkalam, kalamu ishapita, huyu mama tumemwandikia hatopata mtoto aslan abadan. Saidina Musa akarejea, mjumbe hauawi, akamuelezea akamwambia Mungu kashaandika kitambo kuwa hutopata mtoto. Lakini yule mama hakusikitika, akasema alhamdulillah ya Rab, ya Rabbi nakushukuru kwa haya, wewe ndio umekadiria. Happiness imeanza kupatikana kwa huyu mama, tofauti na huyu aliyomwambia Musa, tajiri, nenda kwa Mungu wako mwambie anipunguzie mimi utajiri nisije nikamkufuru. Musa akasema sawa. Na masikini mwingine anashuka na kibanda chake akaambia nenda kwa Mola wako mwambie mimi hanioni. Ati hauoni mtihani mnene Waislamu. Basi Musa akaenda kwa Mungu. Baada kufika kwa Mungu akamwambia ya Rabbi, yule bwana anasema ye tajiri multimillionaire, umpunguzie angalau asije akakukufuru. Basi Mungu akaambia mwambie anikufuru, nitampunguzia utajiri. Na yule mwingine maskini anasema ya Rabbi, wewe huoni? Mungu akaambia mwambie anishukuru. Du, ile mtume akarudi. Aliporudi akakutana na yule tajiri alikuwa amekamata glass. Alipokamata glass ile akaambia, vipi Mungu umemwambia maneno yangu? Akasema Mungu akasema umkufuru yule bwana, glass ikamtoka. Akasema do, amali zote na mali na utajiri alizonipa Mungu leo ni mkufuru, basi mimi nitakuwa sina fadhila. La in shakartum la in vikageuka lulu na fedha na dhahabu. Baada ya kumshukuru nani? Aya imefanya kazi, haikufanya Waislamu? Imefanya, yaqini tu. Lulu, dhahabu, fedha na marjani. Sasa kazi iko kwa huyu mshikaji huyu aliwaambia Mungu ulioni. Sayyidina Musa akasogea karibu, jamaa kwenda tu. Musa namuuliza, vipi bwana, umemwambia Mungu kuhusu hali yangu? Akasema Mungu anasema nimshukuru. Akasema du, shuka hili la kibanda hichi nimshukuru? Basi ulikuja upepo ukachukua shuka lake la kibanda chake. Wa kafartum inna adhaballahi shadid. Yule mama aliinua mikono akasema alhamdulillah ya Rabbi, nakushukuru wewe ndio umepanga haya. Wa tilka alayam nudawiluha baina an-nas liyawmun laka wa liyawmun alayk. Wa yeye anasema dunia taduru ala garni thor, dunia inazunguka kwenye pembe ya ng'ombe, mara moja Mungu anabadilisha hali. Basi bwana, hali siku moja miongoni mwa masiku alipita kijana. Kijana alikuwa ameshikwa na kiu, nyota, amebanwa na amekosa maji, anatamani maji. Basi akapita katika ile nyumba ya yule mama. Baada ya kupita akabisha hodi. Baada ya kubisha hodi akatoka yule mama akaambia, naomba maji nisaidie. Ingekuwa mimi na wewe ningemwambia Allah, maji yanauzwa hapa. Wallahi wako watu wanafanya hayo Waislamu. Maji yanauzwa.
Chakula mwingine humtoa mtu kabisa, humfukuza. Na mke akaambia madha turid, nini unataka imam wewe bwana? Akaambia wallahi laqad marra alayya thalathatu ayyam lam yadkhulu fi batni shay'un, siku tatu zimepita hajaingia kitu katika chombo changu. Waislamu hali ziko hizo. Sisi leo chakula tunamwaga kwenye madebe ya taka, mazbala. Inna lillahi. Yule bwana anambia mke wake, kuna nani huko mlangoni? Mambil baba. Akasema sailun yasal, kuna mtu kaja kuomba chakula. Basi anatoka yule bwana akafunga kitambi chake, ile kikoi au seruni. Yule bwana anamtizama, anaambia sasa nini unataka? Anaambia wallahi mzee wangu nimekuja kuomba chakula. Yule bwana anamtizama akaambia wewe hujaona sehemu zote za kuja kuomba chakula isipokuwa sehemu hapa? Anaambia hapana, mimi nina njaa, siku tatu zimepita. Akaambia subiri, insha Allah nakuletea chakula kizuri sasa hivi. Yule bwana akakaa na tamaa, anaingia ndani akatoka na hinzirani nzuri bakora. Wallahi akaanza kumchapa mzee mtu mzima mpaka fabali akakojoa. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran fadhulmu tarji'u uqbahu ila an-nadami tanamu aynayka ya dhalim wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. Unalala macho yako lakini yule ulomdhulumu bado hajalala. Yad'u alayka, naomba dhidi yako, wa ainu Allahi lam tanam, na jicho la Mungu halilali. La tahzan wabtasim lilhayat, usihuzunike, tabasam na maisha. Yule bwana akasema ya Rabbi, umenyima mimi ukampa yeye, wewe ndo unajua vya kufanya. Siku zikenda zikabadilika, yule bwana akafilisika. Baada ya kufilisika, mke wake akamkimbia. Mke wake baada ya kumkimbia, miaka imekwenda, akaolewa na mtu mwingine tajiri. Sasa miongoni mwa masiku yule bwana anapita anaomba chakula na yeye, kamata dinu tit for tat. Basi angalia, anaomba chakula, anaomba chakula. Yuko mwanamke alimwandalia mumewe yake chakula kizuri na mtoto anashuhudia. Basi yule bwana akaenda kugonga nyumba hodi. Alipobisha hodi yule bwana anambia mke wangu nenda tena, kulikuwa kumewekwa chakula kizuri. Basi subhanallah, anatoka anamkuta mtu kaja kuomba chakula. Kaambia naomba chakula mama nisaidie. Yule mwanamke akaambia sailun yasal. Yule bwana akasema usicheleweshe, mpe mpe mpe. Akachukua chakula kile akampa bila ya kusikia uchungu wa Islam. Sallu ala rasul. Mungu atujalie sisi tuwe na nyoyo hizi. Nyoyo zetu kama korosho hivi. Ukimwona mgeni kaja na mizigo, namuuliza mzee, mabegi makubwa utaondoka lini? Hii unamuuliza. Sisi wanaume tuko hivyo. Sisi sote ni wanaume Waislamu. Wako mwanamke mbele akula. Wanawake roho zao ni laini kwa sababu wanakosha vyombo, wanafanya khidma ndio zinalainika. Kila ukifanya khidma moyo unakuwa mwepesi. Kila ukiwa bosi moyo unazidi kuwa mgumu. Basi angalia yule mama akampelekea kuku yule, lakini kulikuwa kuna mtoto wake mdogo wa kike. Akaja analia kwa babake, anambia baba, taibat ummi, mamangu kapata kazi kupika chakula kile leo. Anamuona yule bwana anatoka manyute madenda yale chakula kilivyokuwa kitamu. Anakula lakini la yadri madha akala, hajui nini akala. Yule baba alikuwa mcha Mungu, akaambia in kana la yadri madha akala fallahu yadri madha akala. Ikiwa yule anaokula chakula hajui nini amekula, basi Mungu tosha kujua kuwa nini amekula. Sallu ala rasul. Basi subhanallah, yule baba alipokaa kwenye kiti sasa, anamwona mke wake yabki, analia, anatokwa na machozi na huzni. Yule mama analia kilio kile. Yule bwana akaambia, mwanamke huna haya wala hujui vibaya, utamaliza visigino kwa safari za umbea. Atabkina li ajli dajaja tasaddaqna biha, unalia kwa sababu ya kuku yule ambaye tulikuwa tumemtoa sadaka, na marikiti wako tele nitakuletea. Yule mama ilimuuma sana, akamwambia wallahi lastu abki kama takulu, mimi silii kama usemavyo. Atajiri saili, unamjua muombaji? Akasema simjui. Akasema innahu zawjun awwal, yule alikuwa kwa mume wangu wa mwanzo, alikuja maskini akampiga fimbo, leo anadhalilika, anaomba. Yule bwana akamtizama akamwambia atadiri man ana, na mimi wanijua? Akamwambia sikujua. Akamwambia wa ana sailun awwal, na mimi ndio yule wa mwanzo nilikuwa nimekuja kuomba chakula. Qul illahumma malikal mulk tutil mulka ma tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairi innaka ala kulli shay'in qadir تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب وأنا سائل أول. Na mimi ndio wa mwanzo.
Hivi ndo Mungu anavyofanya. Mama alitoa maji akampa yule bwana. Yule bwana kijana alipokunwa tu maji yale akasema alhamdulillah wa shukran lillah. Ya Rabbi, mpe mama akitakacho. Mama anataka nini? Waislamu, mama anataka nini? Na tushaambiwa laqad jara qalam, kalam tayari ishainuliwa, rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Kalam zimeinuliwa na zile kurasa ambazo zimekauka tayari. Sasa tunaona dori ambalo litatokea. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam baada 6 months anamkuta yule mama ameshabeba ujauzito. Musa sasa kwake ikawa dhiki. Watu wakamwambia Musa, wewe tunakwambia si mtume wewe. Umeshika mtume. Huyo hapo sasa tumo kama kiroba. Miezi 6 sasa. Kesho kuta tutapokea mtoto wa kiume ama kike. Musa akawa lahu mtihani, wewe usitafanyaje mie? Akarudi kwa Mungu ila Turi Saina. Anarudi anamuuliza kaifa ya Rabb? Vipi Mola wangu, umeniambia mambo hayawi sasa amekuwa. Sitakuwaje wala kalusha sema si mtumi. Basi akamtizama Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, sala lako jepesi mno, lakini kwanza nataka ukanitafutie nyama ya binadamu. Kwani Waislamu tujiulize, Saidina Musa si binadamu? Saidina Musa akatoka sasa na huzni na mafikra na stress, anafikiria nyama ya binadamu ataipatia wapi? Ataitolea wapi nyama ya binadamu? Sasa wetu kwa vile atahitaji nyama ya binadamu wapi? Utafikiria yataqallabu yamnatan yamsratan as'ilatan la jawaba la, tafikiria hakuna majawabu, sio? Saidina Musa alipokuwa akitembea na huzni, akamkuta kijana mmoja taratibu sana, akamuuliza, ya Nabii Allah, lima araka hazina ya Nabii Allah, ewe mtume wa Mungu, mbona nakuona una huzni katika uso wako? Akamwambia, da, tena huzni kubwa. Akamuuliza, huzni gani? Akasema, Mungu anasema anataka nyama binadamu. Nyama binadamu nitatolea wapi mimi? Akaambia ni hilo tu. Anasema ni hilo, wewe unaliona dogo hilo. Kijana akamtizama Nabii Musa, kisha Nabii Musa kainamia chini, anamkuta kijana kaketi chini, ametoa sikini, knife, kisu kile, ameanza kukunja nguo yake. Sasa anachana nyama moja moja katika paja lake. Sallu ala rasul. Hao ndio waumini wa kweli kweli hao. Kaanza kutoa nyama, nyama anatoa ile, kisha baadaye akachukua ngozi akaifunika nyama ile safi kabisa, akaambia mpelekee Allah jalla jalal. Innal hamama yanuhu min alamin nawa wa ana anuhu makhafata ad-dayan ya wahidan fi mulkihi ma lahu thani ansa fatadhkuruni fi kulli naibatin fakaifa ansaka ya man la tansani. Yale maneno zile zinazoanza zile, msifikiri ni nyodo tu zile, zile zina maana zake. Ndo huku sasa ukiona ametajwa mtume mwanzo katika himdi, ujue mtume yuko kati, ataelezewa. Vipi unasema wewe? Vipi Waislamu? Mungu atupe yakini inshallah. Bwana akatoa nyama, anampelekea nani? Bwana Mungu. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Hizo ndo njia. Kwani tuko mbali? Ni hapa tu. Musa anatetemeka, anachukua ile, anatota na jasho, anapeleka ile nyama. Basi alipokuwa akipeleka, kisha Mungu kabla hajaweka anaambia Musa, umepata nyama? Anasema nimepata. Kisha akamuuliza Musa, kabla hujaweka nyama yako hiyo ambayo ulikuwa umechukua huko, anasema mja kama huyu litakalo mimi walo kupa nyama, litakalo mimi yeye hutenda. Vipi mimi ninalotaka nsimtakie nsimtekeleze? Anasema ya Rabbi, huyu tena katoa nyama yake. Akasema ndio. Anasema basi huyu ndo alomwombea yule mama apate mtoto. Nikabadilisha kwa sababu ya daraja ambayo alikuwa amefikia. Sallu ala rasul. Basi ya sahib alham, ewe mwenye matatizo, mwenye stress, innal hammu munfarijun, matatizo yako karibu yatapata faraja. Abshir bi khairin fa innal farij Allahu, na kubashiria khairi, Mungu ndo anatosha. Aliyasu yaqtau ahyanan bi sahibihi la tayasanna fa innal kafiya Allah. Kisha akasema idha bulita, Mungu akikupa mtihani, akikupa ikhtibar, fathiq billahi wardha bihi, kuwa na msimamo kisha uridhie mtihani ule. Innal ladhi yakshifu albalwa huwa Allahu, yule ambaye atakaondosha mtihani huo ni nani? Sasa hapa nakata kidogo ili tupate kwenda kupumzika.
Sasa nakupa ile happiness aliyoipata Mtume, naruka huko na kuja hapa. Mtume baada ya yale amerudi sasa katika mji wake wa Maka, analala. Jibril anateremka anamwambia Muhammad, thamaratuka tawakkulika ya Muhammad, matunda ya kutegemea kwako na subra yako leo utayaona hapa. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sallu ala rasul. Waislam, Mtume kapata happiness hajapata? Kama nilikuwa nataka nizungumzo happiness, mimi naona kwa hapa nisimame. Happiness tumezungumza aliyopata Mtume, mara nyingine insha Allah tutakuja kuendeleza sasa ile natija ambayo alikuwa amepata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika furaha yake. Khairul kalami ma kalla wa dal, bora maneno Waislamu alikuwa machache yalikuwa yamefahamika. Wa aibul kalami alha kathura wa alha, yalikuwa mengi kisha yakachosha. Kisha nasema wa aibul kalam tatwiluhu, aibu ya maneno unayokirefusha. Mwenyezi Mungu ajalie tuwe na furaha katika maisha yetu, ile tulioisoma asubuhi na muda huu. Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, atujalie tuwe na ikhlas. Na Waislamu, kama nitakuwa nimekosea basi mnipe msamaha wenu, kwa sababu mimi sijui kitu, ila nimesimama tu vile nimeambiwa nisimame. Kwa hiyo mkinisamehe na nyinyi Mwenyezi Mungu atakusameheni inshallah. Na kama nitakuwa nimezungumza neno baya basi naomba mniwie radhi inshallah. Buriktum wa jazakumullahu khairan.
Tumswalie Mtume.
Maelezo ya kuzingatia yanatugonga sisi sote pamoja.
Waislamu,
Maamiri ndio wenye shughuli zao, lakini huku yule bwana ameeleza hekima ya hali ya juu sana na kitoto kidogo kama mimi, sisi ni watoto wa Pemba, kwamba huku kote kuna wanazuoni, lakini maamiri wakisimama pale majoo makubwa, lakini tuwaachie tuswalie Mtume, tuzingatie maelezo hayo.
nadhani tumepata faida kubwa. Tunashukuru Darweshi. Waislamu, nadhani tumepata faida kubwa kubwa sana, neno na yanao lake. Tumepata faida kubwa kutoka kwa ustadhi kijana mdogo Muhammad Omar Athmani. Niliwaambia ni mdogo, lakini aliyoyabeba ni makubwa. Nadhani tumestafidi kwayo.